Naam. E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Ni kwamba HARMONIZE bwana tayari anapitia wakati mgumu sana, na hapa tunataka tukusomee baadhi ya detail ambazo tumezichimbua chimbua huku na kule, tumekutana nazo kuhusiana na hukumu yenyewe ambayo HARMONIZE amesomewa kuhusiana na kesi ambayo imekuwa ikimwandama baada ya kuvunja makubaliano ambayo alikuwa amekubaliana na benki ya CRDB ambayo ni benki ambayo ilimpa mkopo HARMONIZE ambao aliuomba mnamo mwaka 2019, mkopo wa pesa za Kitanzania milioni 300 kwa ajili ya uwekezaji katika biashara yake ya muziki. Pesa ambayo huko mitandaoni bwana na mitaani wadau wanasema kwamba ni pesa ambayo aliiongezea kwa ajili ya kwenda kulipa deni kwa Diamond Platnumz WCB kwa ajili ya kuvunja mkataba ambao alikuwa nao wakati huo anataka kujitoa katika lebo hiyo. Umeona bwana. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, tumekuja ku notice kwamba inasemekana kwamba HARMONIZE katika makubaliano ambayo alikuwa amewekeana na benki hiyo, ambapo baada ya kukopa milioni 300, alitakiwa alipe riba ya asilimia 18 baada ya miaka 3. Lakini kuna makubaliano yalikuwepo ambayo HARMONIZE ameyavunja, ikapelekea benki ya CRDB kwenda kufungua mashtaka, na in short at the end of the day ni kwamba HARMONIZE hakutokea mahakamani. Hivyo basi moja kwa moja ikapelekea kwamba kwa mujibu wa maamuzi yakatolewa kwamba HARMONIZE anatakiwa alipe fidia na pia vile vile alipe kiasi kingine cha fedha ambacho ni cha gharama za mashtaka huko mahakamani ambao ni gharama za milioni 10. Kwa hiyo HARMONIZE anadaiwa milioni 103 kama fidia na milioni 10 za kuendesha gharama za kuendesha mashtaka. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa basi kitu ambacho tumekutana nacho ni kuhusiana na hii barua ambayo imeonyeshwa hapa kuhusiana na mashtaka yote ambayo HARMONIZE anatuhumiwa nayo na maamuzi jinsi yalivyotoka. Hapa barua hii imeandikwa kwamba in the High Court of United Republic of Tanzania, yani ni kama vile mahakama kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Commercial Division, yani kwamba hiki ni kipengele cha biashara, upande wa biashara, at Dar es Salaam, Dar es Salaam. Commercial case, hii ni kesi namba 151 ya mwaka 2023. Kwa hiyo hii kesi ilifunguliwa mnamo mwaka 2023. CRDB Bank Public Limited Company, hii ni kampuni ya CRDB ambayo yenyewe hii ndio plaintiff ambayo ni kama vile ndio walalamikaji wenyewe, alafu versus Rajabu Abdul Kahali also known as HARMONIZE, huyu ndo defendant, huyu ndiye mtuhumiwa mwenyewe. Sasa judgment, maamuzi, wameandika Kiingereza hapa kote, nitasoma na nitakutafsiria kwa Kiswahili. Hii ni Juni 19, 2024 na Agasti 2, 2024. Morris J. Kwanza kabisa kabla hujafika mbali, nataka nikuelezee kwamba nikisema plaintiff manake namaanisha mshtakiwa ambaye ndio mlalamikaji. So nikisema plaintiff namaanisha mlalamikaji na nikisema defendant namaanisha mshtakiwa. Haya, wakaanza hapa kwa kuandika kwamba this is the default judgment the plaintiff instituted the present suit praying for judgment and declare of the court against the defendant. Yani hapa namaanisha kwamba haya ni maamuzi ambayo yametolewa na mlalamikaji kwenda kwa mlalamikiwa. Maamuzi haya yametolewa, maamuzi yalivyotolewa na mahakama kwenda kwa mshtakiwa. He sought the following reliefs. Payment of Tanzanian shillings. Wakataja hapa kwamba hii kesi inahusiana na kufeli kwa anatakiwa kulipa kiasi cha fedha cha dola cha, sorry, kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 103,185,755 na senti 16.
Being outstanding loan under credit facilities letters between the parties. Hii ni kiasi ambacho anadaiwa. Hiki ni kiasi cha mkopo ambao anadaiwa kwa mujibu wa barua ambazo zilikuwa kwa mujibu wa makubaliano kati ya pande zote mbili. Interest at the court rate occurring from the date of judgment to the date of payment in full, kama ilivyoonyeshwa. Yani haya matukio yote yameonyeshwa kwa mujibu wa tarehe ambazo zilikuwa zimeandikwa hapo katika hiyo kesi. General damages, cost and expenses incurred by the plaintiff, commercial rates of 25% per annum from institutions of this suit until judgment in favor of the plaintiff as follows. Sasa hapa ndo anaelekeza kuhusiana na maamuzi ya mahakama. Umeona? Wakaandika hapa kwamba A, the defendant is ordered to pay plaintiff Tanzanian shillings hizo milioni 103 nilizozisoma hapo awali. B, the defendant is hereby ordered to pay plaintiff interest of the outstanding amount of the rate of 18% per annum from the date of the default to the date of the judgment of this judgment. C, the defendant shall pay 7% interest of the decretal sum from the date of the judgment to the date of the payment. D, the plaintiff is entitled to shilingi 10 million general damages from the defendant. E, the defendant shall pay cost of this suit. Bwana. It is ordered by the right it is ordered. The right to appeal is explained to these parties. CKK Morris, Judge, August 2nd, 2024. So hapa kuna vipengele vitano A, B, C, D na E. Lakini tukianza na E, Harmonize anata, yani huyu mshtakiwa anatakiwa alipe kwanza kabisa alipie gharama za kuendesha hii kesi mahakamani, kwa gharama ziko juu ya mshtakiwa. Kingine ni kwamba huyu mshtakiwa anatakiwa alipe milioni 10, ambayo hii ni kama pesa ambayo kama vile pesa ya usumbufu kwa mujibu ambavyo hapa tunaviona. Lakini ngoja nikuelezee tu hapa kiufupi kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kama kuna sehemu ambazo zilikuwa zimekuchanganya. Iko hivi ni kwamba Harmonize bwana anatakiwa alipe benki ya CRDB milioni 10 kama vile gharama za kesi na deni la mkopo wa shilingi milioni 103 baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo huo wa shilingi milioni 300 tokea mwaka 2019. Lakini pia CRDB na Harmonize walikubaliana kwamba angefungua akaunti ya kibiashara katika benki hiyo kisha kuweka shilingi milioni 100 na kufanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu ya shughuli zake za kibiashara, lakini alikiuka makubaliano hayo. Kwa hivyo basi benki ya CRDB imefikia kwenye uamuzi wa kwenda mahakamani baada ya usumbufu wa ulipaji deni hilo kutoka kwa msanii huyo, ambapo mahakama imetoa wito mara kadhaa kwa msanii huyo lakini hakufika mahakamani. Harmonize anatakiwa kulipa benki hiyo kiasi cha shilingi milioni 103 kutokana na mkopo aliochukua katika benki hiyo na kushindwa kulipa kwa kuzingatia makubaliano waliowekeana na benki. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So it is what it is. Hicho ndo kitu ambacho sasa hivi Harmonize anapitia na hivyo ndivyo hukumu ilivyokuwa kama nilivyokuwekea hapo barua kwenye screen. Unaweza ukajisomea wewe mwenyewe na Kiingereza chao walichoandika. Mambo ndo hivyo yalivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.